Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tupo hapa kama tulivyoelezwa mwanzoni mwa adhimisho la misa, tuko hapa kushuhudia kanisa linapewa zawadi nyingine ya watendakazi katika kanisa. Ni swala ambalo tunasali kila mara tukiomba kwa Mwenyezi Mungu tujaliwe watendakazi wenye sifa watakaofanya kazi katika kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu si jengo, ni watu wote wanaostahili kuhudumiwa na kanisa. Na watu hao sio wabatizwa tu, hata wale ambao hawajabatizwa maisha yao yanaguswa na kanisa. Sababu ya msingi kwa nini tunahitaji mapadre? Jibu la swali hili linatokana na ukweli kwamba japo mwanadamu amejaliwa mengi, amejaliwa vipawa vingi, lakini anahitaji sana kusaidiwa. Anahitaji usaidizi kutoka kwa wenzake. Japo Mwenyezi Mungu ametujalia vipawa vingi vya kiakili, vya kiroho, vya kimwili, hata hivyo tunahitaji sana usaidizi. Tunajua tangu kuzaliwa mwanadamu anaanza katika udhaifu unaohitaji kusaidiwa katika mengi. Anapoendelea kukua bado anasaidiwa, akiamini anaelekea kujitegemea. Hata hivyo anahitaji kusaidiwa kila wakati, kimwili, kiakili, kiuchumi, kiroho na katika nyanja nyingine za maisha ya mwanadamu. Shughuli ya kusaidia si nyepesi, ni nzito. Ndio maana wanaopewa jukumu la kusaidia huona kwamba wamepewa mzigo. Unapopewa jukumu la kusaidia, unaonja kama vile umepewa mzigo. Kusaidia ni sawa na kubeba mzigo kwa hiari. Musa alipewa jukumu la kuliongoza taifa la Mungu, na kwake ulikuwa ni mzigo mzito. Watu wana shida nyingi, na kila shida wanapeleka kwa Musa, na wote wanadai Musa awatimizie. Katika udhaifu wake wa kibinadamu akaona siwezi kubeba mzigo huu mzito, akamlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba mimi siwezi kubeba mzigo huu, kwanza sikuwazaa mimi hawa, huu mzigo mzito kwangu. Alilemewa na mzigo ule ambao alipewa kuwaongoza watu wa taifa teule. Na hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, sasa nitakuteulia wasaidizi. Tumesikia kwenye somo la kwanza, wazee 70 walipewa roho ile ambayo Musa alikuwa nayo ya uongozi ili washiriki kuongoza kundi kubwa la watu. Ndivyo tunavyofanya hivyo leo. Sisi ambao tumeshapewa daraja la upadre, tutawawekea mikono hawa, ikiwa ni mfano wa kuwagawia sehemu ya roho tuliopewa sisi, ili nao wafanye kazi kama sisi tuliowekewa mikono. Tunaendeleza mapaji hayo tangu kwa Yesu mwenyewe kupitia kwa mitume, na yanaendelea mapaji hayo kwa hawa walioteuliwa na wote watakaofuata. Lengo ni lile lile, wapatikane wasaidizi, wasaidizi watakaosaidia kazi ya kulihudumia kundi kubwa la Mwenyezi Mungu, kwani wachache wanaokuwepo wanaelemewa, Wanachoka, wanakata tamaa, hivyo wanahitajika wasaidizi. Usaidizi huu ni usaidizi wa kiroho zaidi, lakini tunajua mwili na roho huwa pamoja. Tunapoisaidia roho moja kwa moja na mwili unasaidiwa pia. Ninyi mtakaopewa daraja la upadre mnafanywa kuwa wasaidizi, tukiwa na tamaa na nia na hamu ya kuona kwamba kadiri mnavyoingia ndivyo ugumu wa kazi ya kuongoza taifa la Mungu, ugumu huo unapungua. Somo la Injili linatuambia thamani ya wewe msaidizi ifananishe na thamani ya chumvi. Tunajua wale wote waliozuiliwa ambao hawajazuiliwa kutumia chumvi wanafahamu thamani ya chumvi. Hata wale waliozuiliwa wanaendelea kuitamani chumvi, ila basi kwa kuwa daktari amekataza utafanyaje sasa? Tunajua thamani ya chumvi, na hivi chumvi inaweza kaitwa ni msaidizi wa kukifanya chakula kilike, ni msaidizi wa kukidumisha kile chakula katika ubora wake. Chumvi ni msaidizi anayefanya mambo yawe mazuri zaidi kuliko yanavyokuwa chumvi inapokosekana. Injili inatuambia pia tujifananishe na nuru. Sote tunajua umuhimu wa mwanga tunapokabiliwa na giza. Tunapotembea gizani bila msaada, bila usaidizi wa chombo kinachotoa nuru, tunakuwa hatarini. Kuna hatari za kupotea, hatari za kuumia na hata hatari za kuharibu vitu vya thamani vinavyokuwa jirani hapo. Kwa hiyo nuru au mwanga unasaidia mtu anayekabiliwa na giza awe salama na vitu vinavyomzunguka viwe salama na awe na uhakika na anakokwenda. Kwa hiyo nuru au chumvi pia ni vitu vinavyosaidia mambo yawe sawa, mambo yawe vizuri, mambo yasiharibike na mwelekeo usipotee. Hivyo ninyi wateule, mapadri wateule, mnaitwa na mtawekwa kuwa wasaidizi, na usaidizi wenu sio kama gurudumu la akiba kwenye gari. Linaweza kuwekwa gurudumu jipya likawa jipya hivyo hivyo mpaka hapo yale magurudumu yanayofanya kazi yatakaposhindwa kufanya kazi. Hamwi wasaidizi kwa mtindo huo kama gurudumu la akiba. Mnakuwa wasaidizi kama chumvi, kama nuru. Mnaanza kutumika mara moja, na kila nukta ya kutumika kwenu inaongeza furaha, inaongeza afya, inaongeza imani na matumaini kwa wale wanaowatumia. Ninyi mnakuwa ni wasaidizi. Wapendwa, ni maamuzi mazuri kuchagua kuwa msaidizi. Ni maamuzi ya heshima yanayofanya jamii inayowazunguka ione kwamba wewe umejazwa mapendo, kama umeamua kusaidia. Umeamua kusaidia. Na hivi kwa kuteuliwa kuwa wasaidizi na kupewa daraja hilo, muone kwamba cha kujivunia kwenu ni watu mliopewa na Mungu na huduma yenu nzuri mtakayoitoa kwa watu. Tunapewa angalisho. Chumvi isipoteze ladha. Ikipoteza nguvu yake haifai kitu, itatupwa na itakanyagwa na watu.
Kama wewe leo unawekewa upadre na unafananishwa na chumvi, basi ujue ipo hatari pia chumvi kupoteza ladha. Kama mjawahi kusikia, basi kuna mapadre kama sisi tuliowatangulia, tunafika mahali katika maisha yetu hakuna anayetaka kukaa na sisi. Hakuna tofauti na chumvi iliyopoteza ladha au nguvu yake. Ni angalisho, chumvi ibaki katika kazi yake vizuri na itabaki na nguvu yake. Sasa hivi tunapata, mwaka huu jimbo letu tutapata mapadre 12. Si kawaida, lakini tunamshukuru Mungu kwa zawadi. Lakini wapo wanaosema ni wote wanafaa, kwa sababu watu hawajazoea kuona wengi wanapata upadre. Na hilo jibu la wote wanafaa litajibiwa baada ya kuwa nyinyi mmeishi upadre. Ndio watu watasema, unaona waliingia wengi, ilikuwa ngumu kujua wanaofaa na wasiofaa. Kwa hiyo msiwaponze wanaokuja, mkawafanya wanaokuja tuanze kusema wakiwa wengi hivi tunaingiza na wengine hawafai. Mbaki katika nguvu hiyo kama chumvi inayofaa, ili wanaokuja waseme kaka zetu waliweka mazingira vizuri. Nyinyi mnaenda kuwa nuru, msijifiche, msifiche karama yenu. Msipoishi karama yenu, mtatuacha watu wengine gizani, na hivyo utakuwa katika hatari ya kupotea, hatari ya kuumia, hatari ya kuharibu vitu vingine au kuumiza watu wengine. Msifiche nuru yenu, hasa ushuhuda wenu wa kipadre. Mtume Paulo anasema mjiamini na mlinde hadhi yenu, watu wasije wakawadharau. Mjiamini na mlinde hadhi yenu, muwe kielelezo kizuri kwa kauli yenu na kwa mwenendo wenu. Haya yanasemwa, lakini ni rahisi kuonekana, kwa sababu kauli tumezaliwa na tabia tofauti tofauti. Wengine ni wepesi kutoa kauli, wengine tunachelewa kutoa kauli. Basi kama ni mwepesi kutoa kauli au nachelewa kutoa kauli, lakini kauli inatosha kusema kwa watu kwamba huyu ana adabu, hana adabu, ana heshima, hana heshima, anajali au hajali, na mengine kama hayo. Mtume Paulo anasema muangalie kauli na mwenendo wenu viwe kielelezo. Muwe kielelezo katika upendo, imani na usafi. Mtume Paulo anasema katika kujiangalia, ili chumvi ibaki na nguvu yake na nuru ibaki na nguvu yake, msiache kufanya bidii ya kusoma. Mmehitimu malezi ya upadre ambayo yalikuwa na asilimia kubwa na kazi ya kusoma na mitihani, lakini hamjaachishwa kusoma na mnahitajika kusoma zaidi kuliko ilivyokuwa wakati wa malezi kuelekea upadre. Msiache kusoma kama maandalizi yenu ya kutoa huduma nzuri kwa watu. Simaanishi kusoma kupata shahada, lakini kusoma kama maandalizi, uwe na huduma nzuri, uwe chumvi nzuri na nuru inayofaa kwa taifa la Mungu. Mfanye bidii ya kuonya na kufundisha. Ukiwa na maarifa na ufundishi, inakuwa ni kama chumvi isiyo na faida. Bado ni chumvi, lakini haina cha kukoleza. Ni wito wetu kukoleza, kuonya na kufundisha. Msiache kutumia karama mliopewa na mtakayopewa kwa kuwekewa mikono na sisi. Daima myatafakari haya na mkae katika haya na mtunze nafsi zenu Hapo mtajiokoa nyinyi na mtaokoa na wote mtakaotumwa kwao. Mwishoni, ningependa sisi pamoja tutafakari baadhi ya changamoto za wazi kabisa za maisha ya mapadre. Mnakuja huko katika maisha ya upadre ambayo sisi tuliowatangulia tumeishi kwa muda zaidi, kwa miaka tofauti tofauti. Nanyi mjue mbele yenu hapa mnafanya maadhimisho kwa moyo wa dhati kabisa na utii na viapo vya dhati, lakini kuna changamoto, kuna ulegevu katika utii. Kwa hiyo leo mtakapokuwa mnaweka utii hapa, mkumbuke na waliotutangulia waliweka utii hivi hivi, na kuna wakati wanashindwa kutii. Kuna wanaoshindwa pia katika usafi na hasa uaminifu katika maisha yetu ya kipadre yanayokuwa na nidhamu yake ya useja. Kwa tupo tunaokuwa na ulegevu katika ufukara wa roho, mmetaja hapa na mtaendelea kutaja kwamba mmekabidhiwa kwa kanisa na vyote mnavyokuwa navyo na mtakavyovipata ni vya kanisa. Lakini ukishaanza kuishi upadre unabaki unasema hiki changu, hiki ni changu. Wako mapadri ukiwahamisha wanaondoka mpaka na sahani. Ni kama lako kwenda hakuna sahani. Ukiuliza anasema ni changu, nilitumia hela yangu kutekeleza. Hapa tutasema yote, vyote ninavyo ni vya kanisa. Lakini unampa uhamisho anasema hiki ni changu, sio cha parokia. Nasema kuna ulegevu. Na kwa kuwa tunayaadhimisha hapa sio kwa maigizo, basi nyinyi mwanze vizuri. Yanayosemwa hapa, mimi haya ni ya kanisa, yawe kweli ya kanisa. Kwa sababu na vingine tunavinyang'ania hata havina maana. Vitu vingine vinapungua thamani kila siku. Hata uking'ang'ania baadaye hata hakina kazi wala hakikusaidii. Ulegevu katika kuishi ufukara, ulegevu katika kujiendeleza. Wengine mtaaga kabisa kusoma, mtabaki tu mnapakua yale ambayo mlishajifunza. Lakini elimu ni bahari na maarifa ni mengi, na Roho Mtakatifu anaendelea kufunua ukweli kwa watu. Msiache kujifunza na kujiendeleza. Ulegevu katika maisha ya sala. Wengine tunashindwa kuishi maisha ya sala. Sala ni kituo cha kuchaji betri yetu ya upadre, na hivyo kama wengine wanaofanikiwa kwa maisha ya sala, hata sisi tusiache hata mara moja kuweka kipaumbele katika sala. Ndiyo namna ya kuwa kielelezo na mfano ulio bora kwa wengine. Kuna wengine tumelegea katika maadhimisho. Leo hii mna mavazi mapya, mtavikwa vizuri, mtashangiliwa, kila mtu ataona mnapendeza, atataka kupiga picha na nyinyi. Utafika wakati uone haja ya kuvaa mavazi. Leo hii utaadhimisha vizuri, umeona shemasi alivyoimba injili vizuri hapa. Itafika wakati atakuwa anasoma injili hata watu hawasikii. Makusudi tu. Makusudi tu. Ukikumbuka siku yake ya upadilisho akiwa shemasi, alikuwa anahakikisha anatamka maneno vizuri na watu wanasikia, na yeye anajisikia kwamba nimefanya kazi. Unafika wakati umekuwa mlegevu, anasema msinisumbue, kama msikii shauri yenu. Kuna ulegevu katika maadhimisho. Pia kuna ulegevu katika kutoa ushuhuda wa kipadre, hasa katika kufundisha kinabii. Uoga, tunaogopa kufundisha kinabii. Kuna ulegevu katika kuishi maisha ya kijumuiya. Wapo wengine hawataki kukaa na wenzao, hataki kukaa na wenzake, anasema mimi peke yangu nadhani ndio mambo yanakuwa vizuri, nikikaa na wengine hawa wana vurugu vurugu, wana vurugu vurugu.
Anataka akiweka kitu pale akikute hapo hapo. Sio na umepita hapo umehamisha umepeleka, na hata mtakakopangwa lazima kwenda kusoma alama za nyakati. Mwingine anaweza kuwa umepangwa naye alikuwa hataki, ujitahidi hivyo hivyo, ndio maisha haya haya. Kama anataka, kama akiweka kitu chake pale hataki kutoa, wewe pita pembeni, kazi zingine zipo mbona za kufanya, hicho kiache kafanye kazi nyingine. Nachotaka kusema ni nini? Ni ulegevu wetu sisi. Ni ulegevu wetu sisi. Kwa hiyo nyinyi mapadre, leo ni siku nzuri sana kwenu, mapadre wateule. Ni siku nzuri sana kwenu. Sisi tulio pembeni tumeshapigika, tunawacheki. Tunawacheki. Njoni wakina dogo, njoni. Lakini la kutia moyo, hatukati tamaa. Tumepigwa, tunapigwa, lakini tunasonga mbele. Yale ya ukweli tunayajua, tunajikongoja, tunajituma. Na kizuri zaidi, hawa wa taifa la Mungu wanatuvumilia kweli kweli, wanajua. Sasa jamaa alikuwa anaimba vizuri injili, wewe kama huyu Ndidi ameimba vizuri leo. Mimi namsubiria tu miaka miwili mitatu nitamtembelea nimsikilize. Msikilize. Lakini basi hayo sio makosa yote tunayofanya mapadi, sio makosa ya jehanamu. Hasa kama una roho iliyo hai ya kujirudi. Wewe haui malaika ukishapata upadre. Unabaki binadamu, chombo cha udongo, lakini kimekabidhiwa hazina hii mikononi. Kwa hiyo unabaki hivyo. Kwa hiyo kila wakati jioni jitathmini, ambia hapa nimefanya vibaya hapa. Nijiweke vizuri. Taifa la Mungu bado linanipokea na Mungu ananiita, basi nijiweke vizuri. Maisha ndio hayo na safari inaendelea. Kila siku ni fursa ya kujipyaisha. Sisi tunawafurahia, tunawakaribisha. Njoni muamshe ari kati ya ndugu zenu waliotangulia katika daraja, na katika kuamsha ari yetu mdumu katika ari hiyo, ili na wengine waseme yafaa kuwa padre. Tunawatakieni heri na baraka. Roho Mtakatifu akae ndani yenu na taifa la Mungu lishikamane. Tumsifu Mungu kwa maisha na matendo yetu mema ya siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.